Hello, hello watu wangu, mko aje? Mko poa? Na hope mko poa. And guys, sijui kama mumeona Mama Kafue amepata nguvu. Ameacha ile nini yenye alikuwa nayo, alikuwa anajifanya hapo ni kama kuku yenye imenyeshewa. Sijui kama mmeona hiyo kitu imeisha guys. And I think amegain courage wakati ameangalia akaona Kafue amestand na anapigana vita. So ni lazima hata mimi kama mama nionyeshe huyu kijana that tunapigana hii vita pamoja. Alafu wakati amekuja akarealize that security yake ni tight yenye inatoka kwa Kafue. Hapo ndipo mama sasa ameona hapa nisipoongea ama nisipogain hii courage hakutaenda vizuri. And we are happy for that. Kitu ingine, Kafue amepelekesha babake. Eh? Kafue amepelekesha babake mpaka babake sasa ni ameingiza baridi, na hata kama tunamuona venye anajaribu kung'ang'ana nini nini, hiyo kitu inatoka tu akijaribu kuonyesha hawa wasichana anawapigania, lakini on the other side ako na uoga, ameingiwa na uoga kabisa kabisa. Lakini hey, sijui nani anaona hapa ni kama kuna madawa huyu msichana anatumia. Huyu msichana mwenye Grace, ni kama Grace kuna mandawa anatumia, na ni kama Grace wameshikana na yule mama alikuwa anaitwa Margaret, na kukue kuna jamaa mwingine. Wale majamaa wenye walikuwa wanatumika na Margaret pia wako kwa hii deal, so ndio wametuma Grace, sababu to the sanitization tumeangalia kuna mtu ako behind anamwambia umkule mali kama venye tulikula mtu fulani. So hawa ni magaidi wenye wameshikana, lakini sasa huyu msichana ndiye anatumika, sababu tumesikia kuna yule mwenye amemwandikia message akamwambia aende kwa club fulani na aende akiwa amevaa kifulani ndivyo aweze kumseduce yule mwanaume. So huyu mwanaume already anajulikana anapenda wanawake. And how do we know that after alimseduce na akamkubali, how do we know that akumshika na mandawa? Sababu this is so weird, ati mzee ameng'ang'ana tu na anataka huyu msichana. Hata after kuona venye Kafue amereact, bado wako tu pale. Tunaona hadi huyu msichana akifukuzwa, mzee anampigania. Guys, do you think this is normal? My friend, hata kama ni umalaya, hata kama ni prostitution, hii hapana. There is something. Guys, hapa kuna kitu. Na ni lazima ikuwe hii timu yote hii iko pamoja na Margaret, yule mwenye the second wife, sababu huyo ndiye alikuwa anakimbizana na mali, na yule mwenye kutext alimwambia tumesikia huyo ni mzee ako na mali na ako desperate. So hadi yule Margaret aliingia pale sababu aliona huyu mzee ako na mali na ako desperate, so ni lazima nijifanye nampenda ndio nifanye nini, ndio sasa niweze kushika mali yake. Mnanielewa? So hiyo ndio ile kitu yenye inaendelea. Hiyo ndio ile kitu yenye inaendelea. So huyu mzee asipojielewa vizuri, huyu mzee asipojijua vizuri, mali yake yote itaenda na utu tusichana. Na kama venye tu ameambiwa na Kafue that huyu msichana atakuja kukuwekea sumu na atakuua. Huyu mzee atakuja kuuawa na hawa wasichana hawa, sababu wote unakuja unakuta wanataka mali, na sio wakipigania hii mali kabisa, waone hawaipati, wataona njia mzuri ni kumuondoa tuweze kupata hii mali. Lakini sasa hapa Mama Kafue na Kafue hawafai sasa kupigana na huyu mzee, acha wapiganie hizi document, wa make sure wameshika hizi document, na wakishika hizi document kuna venye wanaweza enda kufungisha hiyo mali, si ndio? Ama hizi document waende wazichange, kama haziitanishwi na mamake zianze kuitanishwa na mamake, sababu hii mali itaenda kabisa na utu tusichana. Hii mali itaenda kabisa na utu tusichana. Na Kafue amemwambia ukweli, amemwambia the reality that huyu msichana atakupea sumu na ukufe na uende hivyo na mali iende. Amekudanganya atakuzalia.
Amekudanganya, huyu mzee amekudanganya atakupea gari. Hakuna gari yenye unapewa. So hapa kama huyu mzee hawezi nini rekebika, yaani kama yeye hawezi rekebika, sioni huyu mzee akimalizia vizuri. Sioni akimalizia vizuri kabisa. Na hata mkisema mwende ati sasa mwanze kufuatilia ati yule Margaret akuje sasa ndiye aweze kumsaidia, yule Margaret na yeye hatasaidia, sababu labda hii plani yote ni yake. Hakuna kusaidia, atasaidia. Hata kama atasaidia, atasaidia kiwerevu, akijua hata yeye anapigania hii mali. Na wakati atakuja rotate hapo asome hawa watu, hii mali ndivyo itaenda pole pole bila kujua. So hiyo ni kitu watu wenye wanafaa waelewe vizuri sana. So, hey, ni kuband, ni kuband, ni kuband, ni kubaya, ni kumoto.